Katika kuunga mkono sera ya uchumi wa buluu, jumuiya ya Waterfall Charity imemkabidhi msaada wa boti ya uvuvi pamoja na vifaa vyake Salim Sharif Faki, mkazi wa shehia ya Tondooni, wilaya ya Micheweni, vikiwa na thamani ya zaidi ya shilingi milioni 18. Kabla ya makabidhiano hayo, mwenyekiti wa jumuiya hiyo Harun Master amefanya mazungumzo na mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba, ambapo ameahidi kuendelea kusaidia jamii katika nyanja mbalimbali za maendeleo ikiwemo elimu na uchumi.
That we want to come and help the people of Tanzania because it's a nice, safe country. The people are beautiful, but there's a lot of poverty. Let's educate the people and the children because, mashallah, I've never seen much kids like Micheweni. Subhanallah. Subhanallah. Mashallah. So we have to try to make their life better, inshallah. That's the whole aim for the sake of Allah.
Thank you.
Aidha, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba Mheshimiwa Salama Mbaruk Khatibu ameipongeza jumuiya hiyo kwa misaada yake kwa jamii ikiwemo kusaidia watoto yatima na wanaoishi katika mazingira magumu, lengo ni kuleta maendeleo nchini.
Kuifanya Tanga ni jambo la kupongeza sana, kwa sababu haya yote ambayo anayafanya anaifanya kwa kuisaidia serikali ambayo inaongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Ni utaratibu kwamba jumuiya zinakuwa zinasapoti serikali kwa sababu haitokuwa na uwezo wa kusapoti kila sehemu au kwa wakati ule, lakini haya ambayo anayafanya, basi mimi niseme kwamba amekuwa akichukua juhudi kubwa na yuko mstari wa mbele katika kufanikisha azma na malengo ya serikali.
Kwa upande wake, Salim Sharif Faki amesema boti hiyo itamsaidia katika kukuza uchumi wa familia yake na taifa kwa ujumla.
Salim Sharif Faki, nimepokea boti na mashine yake pamoja na nyavu yenye thamani ya shilingi milioni 17 18 750,000.
18 7.
Nikiripoti kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba, ni mimi Salma.